Dhamira ya serikali ya CCM inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kuona kwamba mkulima ananufaika na kilimo ambacho anakifanya. Maana watu zamani walikuwa wanadhani ukienda kwenye kilimo ni adhabu, kumbe kilimo kinamtoa mtu, ndugu zangu, au sivyo? Na huko Ulaya nchi nyingi kubwa kubwa, Marekani, ukienda Marekani, Uingereza, matajiri wakubwa wanaosikika ni kwa sababu ya kilimo na mifugo tu. Kwa hiyo sisi wakulima ambao sasa hivi tunafanya hichi kilimo, basi tukipe kipaumbele cha hali ya juu. Serikali yetu inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan ndio maana inatoa mwamko kila pale anapoweza Mheshimiwa Rais anaweza kusaidia wananchi wake ili angalau wanufaike na kilimo. Kwa sababu leo tumekuja kwenye zoezi moja tu hapa la kuja kugawa miche ya minazi, choroko, mbaazi na ufuta, au sivyo? Niwaombe wakulima, miche hii mmepewa bure, lakini miche hii ni mapenzi ya Rais Samia, si ndio? Anataka kuona kwamba Tanzania ifikapo mwaka 2030 asilimia 10 ya mapato ya Tanzania yanatokana na kilimo, na kilimo kiweze kumnufaisha nani? Mkulima. Na ndiyo maana mmesikia taarifa hapa kwamba kwenye wilaya yetu hii kata zote 36 kuna maafisa ugani, kuna maafisa ugani ambao wamepewa vile vile na vitendea kazi, kwa maana wamepewa vishikwambi, wamepewa na pikipiki kwa ajili ya kwenda kuwafikia nani? Wakulima. Haya ni mapenzi makubwa sana, lakini kama hiyo haitoshi, bodi ya korosho na yenyewe imeleta maafisa ugani wake kwa ajili ya kuja kuwasimamia wakulima kwenye mikorosho yenu, ili angalau ifikapo mwaka 2030 Tanzania iweze kuzalisha korosho ghafi tani milioni 1. Tuwatumie vizuri wale maafisa ugani, na wakija huku kwa mkulima, wewe mkulima hutakiwi kutoa chochote, maana wamepewa pikipiki kila mwezi, kila mwezi wanaikiwa mafuta ya shilingi 200,000, wanapewa shilingi 30,000 kwa ajili ya kishikwambi kwa sababu ya mtandao na matengenezo 30,000. Wewe mkulima tu unatakiwa utoe ushirikiano tu. Kwa hiyo tuchangamkie fursa hii ambayo imeletwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini pamoja na hayo, tutagawa hizi mbegu, lakini wako wakulima sasa hivi wana changamoto huko kwenye mashamba yao. Niwaombe maafisa ugani, msikae maofisini, nendeni uwandani. Maafisa ugani, msikae nini ofisini, nendeni uwandani, nendeni mkashirikiane na wakulima, mkatatue changamoto zao.
Kwa majina naitwa Rafael Ajetu, ni mkuu wa idara ya kilimo, mifugo na uvuvi wa halmashauri ya wilaya ya Nachingwea. Zoezi tulilofanya hapa leo ni kukabidhi mbegu bora kwa wakulima, ikiwa ni kuhamasisha wakulima tunapoingia kwenye msimu mpya wa kilimo. Na hizi mbegu bora zimetolewa, zimewezeshwa na serikali, lakini jambo la kipekee lililofanyika hapa kubwa ni miche ya minazi iliyotolewa na Mheshimiwa Rais kwa baadhi ya mikoa ya Tanzania, mkoa wa Lindi ukiwa mmojawapo, wilaya ya Nachingwea ikiwa miongoni mwao. Tumepokea miche 5,000. Tunategemea baada ya kufanya survey ya awali, inaonekana kata 12 zitapata hii miche ya minazi na wakulima tuliwatambua. Kwa hiyo kama tulivyoona pale kwenye lile zoezi leo, kulikuwa na mashine imeshaandaliwa na samadi imeshaandaliwa. Kwa hiyo iliyofanyika leo ni uzinduzi wa upandaji wa miche hii ya minazi kwa wilaya ya Nachingwea ambayo ilifanyika na Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Lakini sambamba na miche hiyo tumetoa vile vile, serikali imetoa mbegu ya choroko ambayo ni zao tunasema zao jipya. Hili zao linalimwa, lakini mwaka huu tumetangaziwa kwamba Na tumekubaliana kwa mkoa wa Lindi kwamba tunaingia kwenye mfumo wa stakabadhi ya mazao ghalani. Kwa hiyo kuwahamasisha wananchi walime kwa wingi, halmashauri imechangia ununuzi wa mbegu za choroko na kuwagawia vikundi vya wakulima ambavyo vitakuwa vinalima choroko, na tunahakikisha kwamba choroko hizi zote zinaingia kwenye huu mfumo ambao ni rasmi. Kwa hiyo kwa mwaka huu wakulima wote watambue kwamba choroko itauzwa kwa mfumo ule wa stakabadhi ya mazao ghalani.